تقبل الله منا ومنكم، عيد مبارك علينا وعليكم. تقبل الله منا ومنكم، عيد مبارك علينا وعليكم. صمنا أياما أحلى الأيام، يا ربي أعدها كل الأعوام. صمنا أياما أحلى الأيام، يا ربي أعدها.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي جعل له أياما فجعلها فيها ما فيها من الأمور السعيدة، يعطي لعباده فيها ما يفرج به أنفسهم. ونصلي ونسلم على حبيبنا مصطفى محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه خير الورى، خير من عبد ربه سبحانه وتعالى في فرحه وحزنه، لم يكن مسرفا في عبادته سبحانه وتعالى، وآله وصحبه أجمعين وأهل الخير إلى يوم الدين. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Hakika watukufu wa Islamu, leo hii ni Ramadhani ya 28. Hatuna siku isipokuwa moja au mbili. Amesema kweli Allah mtukufu aliposema ayyaman maaduda, kwamba Ramadhani saumu hii ni masiku yanayohesabika. Na kwa kuwa tunahitimisha, tunaelekea mbele yetu katika ibada ya Idi, tutajitahidi insha Allah katika siku hizi mbili kuzungumzia Idi inavyokuwa na baadhi ya mambo ya msingi ambayo Muislamu anatakiwa ayafanye ndani ya sikukuu ya Idi. Leo insha Allah taala tutaelezea kwa nini tumewekewa Idi, kuna lengo gani sisi Allah mtukufu akatuwekea sikukuu kama hizi, lakini mambo gani yanakuwepo mwanzo wa Idi mpaka kusali Idi. Halafu sehemu ya pili tutaelezea namna ya kusherekea sikukuu ya Idi. Kwa nini tumewekewa Idi? Allah mtukufu subhanahu wa ta'ala anafahamu kwamba sisi ni binadamu tunaohitaji kupumzika, tunaohitaji kupata vipindi vya kufurahi. Kwa hivyo Allah mtukufu subhanahu wa ta'ala ametokea Idi ili na sisi tuweze kutimiza mahitaji yetu ya kibinadamu, na hii ni kuonyesha kwamba dini yetu tukufu inaangalia pande zote, sio dini yenye kuwa inaangalia upande wa roho peke yake, bali unaangalia na upande wa mwili. Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwaambia masahaba alipokuwa Madina, akaambia lita'lama alyahudu anna fi dinikum saa, kwamba tunaweka Idi kama hizi ili Mayahudi wajue kwamba katika dini yenu kuna fursa, kuna nafasi ya kutosha, sio dini iliyowabana kwamba ikawa haitaki kuwaona ninyi mkifurahikia. Na kwa muktadha huo utakuta Idi zetu zinatanguliwa na ibada ya somo. Sawa, Idi hizi ambazo tumezizoea, Idi mbili ama Idi ya siku ya Ijumaa kama ilivyotajwa katika hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Unakuta Idi hii, Idi ndogo, tumetangulia na kufunga saumu ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, na Idi kubwa pia inatanguliwa na kufunga siku zile 10 au siku ya 9 ya Dhulhijja ama siku zote zile, na hata Ijumaa pia kuna sunna ya kufunga katika siku ya Alhamis. Hii ina maana ya kwamba furaha zetu ni furaha ambazo ni muqayyada, ni furaha zimewekewa vipengele, sio furaha ambazo zimeachwa mutlaka kwamba mtu afurahie anavyotaka. La hasha. Uislamu unachunga furaha, na ndio maana umetokea Idi, lakini unataka furaha zetu ziwe zimechungwa kwa misingi maalum. Ndio maana kwanza unaingia katika funga, ili ukitoka hapo unatoka ni mtu ambaye umelelewa mazingira fulani, umeadabishwa nafsi yako ndio ukafurahie. Kwa hiyo furaha zetu sio furaha za kuachiwa moja kwa moja, na tutakuja kuelezea huko mwisho inshallah namna gani tunafurahia. Na Idi, ndugu zangu Waislamu, vipi inathibiti Idi? Haya ndio mambo nataka tuyataje mpaka kufikia kusali Idi. Jambo la kwanza, inatakiwa ujue vipi Idi inathibiti, vipi inaingia Idi. Idi kama ilivyokuwa miezi mingine, na hapa taban tunazungumzia Idi hii ya mfungo mosi, yani Shawwal baada ya Ramadhan, kwa sababu ndio tunayo sasa hivi. Inaingia kama ilivyokuwa inaingia miezi mingine. Kwa kuwa Idi ni tarehe mosi ya Shawwal, basi inaingia kwa kuthibiti kuingia mwezi wa Shawwal. Inapoingia mwezi wa Shawwal, ima kwa kuzama jua siku ya 20, siku ya 30, au kwa kuonekana mwezi siku ya 29, basi tayari inakuwa imeingia sikukuu ya Eid al-Fitri ya mwezi wa Shawwal. Kwa hiyo hakuna Idi kabla ya hapo na hakuna Idi baada ya hapo, kama hii ni Idi ya Eid al-Fitri. Kwa hivyo kila mmoja anawajibika tuache ile mambo yetu ya kupuuzia kufuatilia miandamo ya mwezi, kwa sababu hukumu ya kufunga siku ya Idi ni haramu. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika sheria aliyoletewa na Allah mtukufu ameharamisha kufunga siku ya Idi. Kwa hivyo lazima kila mmoja ahakikishe anafuatilia kufahamu, je, mwezi umeonekana, umeandama au tunatimiza siku 30 ili kupata uhakika wa kuweza kuingia sikukuu ya Idi. Hilo jambo la kwanza lazima Muislamu alijue. Na athari yake ni kwamba ukija ukafunga siku ya Idi ni haramu, utakuwa umefanya kitu ambacho Uislamu haujakizingatia. Na katika hilo jambo la pili inakuja hukumu ya usiku wa Idi. Taban ikishaingia Idi tumeelezea mambo ya zakatul fitri yanakuwaje na nini. Rejea darasa letu za Ramadhani nafikiri 21, 22 ama 23, 24 huko tumeelezea masuala ya zakatul fitri. Kwa hivyo sitaki kurejea hapa. Kwa hiyo inafuata mambo ya zakatul fitri ambayo utarejea darasa za nyuma yanakuwaje. Sasa hivi kuna usiku ule wa Idi. Usiku wa Idi kuna watu wanasimama na kukesha kwa ajili ya ibada. Uislamu hamkatazi mtu usiku wowote ule kusimama kwa ajili ya kufanya ibada, kwa ajili ya kumwomba Allah mtukufu, kumwabudu kwa ibada mbalimbali, kumdhukuru, kumtaja, haikatazi. Lakini Uislamu unakataza kufanya mambo ambayo yanaonekana kuwa ni sheria, kwamba yamekuja maelekezo maalumu kuhusiana jambo maalumu, kumbe sivyo. Usiku wa Idi kama usiku mwingine, ukisimama ukasali, kwa maana unasali usiku, hakuna tatizo. Unafanya ibada usiku yoyote, hakuna tatizo. Lakini tatizo utakapoanza kuufanya usiku wa Idi kuwa imekuja andiko maalumu sahihi kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam linalotaka wewe ukeshe, hapo ni tatizo. Watu wanaokesha usiku wa Idi wanategemea riwaya dhaifu ambazo kihakika ibada haiwezi kuendeshwa na mapokezi ambayo hajathibiti kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo hakuna kuthibiti kwa kuhuisha usiku wa Idi. Usiku wa Idi ukiamua kukaa macho kufanya ibada, fanya kama vile usiku zingine, ama ukasema huu ni usiku maalum kwamba Uislamu wangu umenitakia nifanye hivi, unakuwa unamzulia Mtume uongo na unazusha katika dini, na ni makosa kuzusha katika dini na kuwafanya watu waamini jambo lipo kama dini, kumbe halipo katika mazingira hayo. Lazima tufahamiane nini nakusudia. Sikatazi watu kusimama usiku kusali, iwe usiku wa Idi ama usiku mwingine, lakini tunakataza watu kukesha usiku wa Idi kufanya kuwa usiku maalum. Nafikiri hiyo imefahamika. Jambo la tatu ni masala ya takbira. Takbira za Idi ni jambo limethibiti kwa namna tofauti tofauti, na hakuna tamko maalum peke yake la takbira, isipokuwa yapo matamko mawili yamepokelewa katika riwaya mbalimbali na yote ni sahihi. Yani takbira uzifanye mbili, yani Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illa Allah, Allahu akbar. Yani hizi Allahu takbira mbili, Allahu akbar, Allahu akbar, alafu baadaye uendelee mambo mengine khairi. Unaweza ukaleta adhkari, ukaleta chochote, hakuna tatizo. Au zipo tatu riwaya nyingine, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha, ukaendelea huko mbele, hakuna shida. Na asili yake ni kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala. Anasema walitukabbiru, kwamba katika aya ile Muweze kumtaja Allah Subhanahu wa Ta'ala na muweze kumtukuza ala ma hadakum, kwa alivyoongozeni kutimiza ibada mbalimbali na kwa katika dini ya Kiislamu. Kwa ni dhikri mbalimbali, sawa, muendelee nazo, hakuna tatizo. Hilo ni swala ambalo limethibiti, na hili linafanywa nyumbani, njiani, popote pale, mwanamke, mwanamume. Isipokuwa mwanamke anapofanya lazima azingatie mipaka ya sheria, asinyanyue sauti yake akaitia kidogo ushawishi kwa wanamume, hapana. Akiwa nyumbani afanye hivyo, akiwa njiani hata kimya kimya, lakini lazima amdhukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala mpaka kufika eneo la kutekeleza ibada ya sala ya Idi. Na pia ili swala halikuja sheria lazima liwe kwa jamaa, liwe kwa makundi, hapana. Mnaweza kufanya kwa makundi, fanyeni. Hamwezi kufanya kwa makundi, fanyeni mmoja mmoja. Na hasa kufanya kwa makundi wakati mwingine inakuwa ni tabu, mnaweza mkawashawishi wengine mkawasumbua. Kwa hiyo ukionekana kuna nafasi ya makundi, yalla fanyeni. Mkiona hamwezi, kila mtu afanye peke yake, lakini kikubwa Allah atajwe sana, iwe ni alama ya kuweza kuwafahamisha wasiokuwa Waislamu wajue, kama ilivyosema katika hadithi, lita'lama alyahudu anna fi dinikum saa, Mayahudi na wengineo wajue kwamba katika dini yenu mashallah. Na hii inachukuliwa Idi kama shiar, kama nembo, kama jambo la kuweza la alama la kuweza kuonyesha Uislamu na mila zake. Kwa hivyo watu wajinafasi katika kumtaja Allah Subhanahu wa Ta'ala, makundi kwa makundi, mmoja mmoja itakavyokuwa. Takbira. Baada ya hapo kuna mambo mengine ya msingi. Imekuja swala la kuoga siku ya Idi. Imekuja riwaya kutaja siku ya Ijumaa. Al-ghuslu asema al-ghuslu yawm al-jum'ati wajibun ala kulli muhtalimin. Kuoga siku ya Ijumaa ni wajibu kwa kila aliyebaligh. Na Ijumaa imetajwa kuwa ni Idi, ni siku ya Idi katika riwaya. Kwa hivyo ikiwa Ijumaa inapokelewa riwaya, maana yake siku hii ni bora zaidi mtu aoge. Na inapokuja swala la kuoga siku ya Idi kwa riwaya inatajwa siku ya Ijumaa, maana yake ubora unazidi, kwa sababu ikiwa imetajwa kuoga, maana yake na yale yote yanayoambatana na kuoga, kupiga mswaki, kujitia manukato, umenifahamu, kuvaa nguo nzuri, yanatakiwa yafanywe siku ya Idi. Uende kusali umetoka ala ahsan thiyabik, ala ahsan malbasik, umetoka umevaa vazi lako lilokuwa zuri zaidi. Chagua vazi hilo ambalo mashallah liwe jeupe, liwe ambalo linapendeza, siku hiyo mtu avae. Na hata Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwataka wanawake, hata kama mtu hana nguo nzuri, jilbab ya kuweza kuhifadhi mwili wake, aazime bora kwa ajili ya Idi, ni kheri zaidi. Lakini mtu atoke ameoga vizuri, na kuoga anaanza kuoga baada ya alfajiri sawa sawa, kabla ya kusali au baada ya kusali, hata kabla ikiwa usiku, saa 6 usiku hakuna tatizo. Mtu aoge, muhimu awe amekoga kwa ajili ya Idi, na itakuwa amepata sunna nzuri, na avae mavazi mazuri na ajitie manukato. Mwanamke anaangalia, tunaposema kitu chochote kile, mwanamke tunamtazama kama mwanamke kwa sheria zake. Mwanamke sio avae atie manukato makali ya kuwashawishi watu, asimambo ya kujipodoa na kadhalika, hapana. Avae mavazi ya stara, aoge awe safi, watu watoke waende katika Idi. Na ama kutoka kwenda katika Idi, unaweza kupita njia moja kwenda na kurudi, au kubadilisha njia kama ilivyokuja baadhi ya riwaya. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akibadilisha njia. Wanachuoni wamejaribu kutaja hikma mbalimbali kwamba Mtume alikuwa akifanya vile kwa ajili ya kutoa sadaka kwa wale mafukara. Anapita njia hii anatoa sadaka, akirudi anapita njia nyingine anatoa sadaka, lakini alikuwa anafanya vile ili kueneza kheri kila sehemu. Yote ni taawili za wanachuoni, lakini muhimu unaweza kufanya sunna hata kama utakuwa nayo utakusudi kutoa sadaka ama ukusudi kueneza ile furaha mitaani kwamba mitaa yote iwe mashuhuri kwa Idi. Muhimu unaweza ukafuata njia moja kwenda wakati wa kusali na ukaijia njia nyingine wakati wa kusali. Naam, tukisema kutoka wanawake ni vile vile, wanawake watoke kwa utaratibu ule ule, wakiwa wameambatana na maharimu zao, wakiwa wamekwenda yani katika misingi ya stara. Kadhalika sheria zao ambazo zinawaruhusu kutoka nyumbani kuelekea nje ya nyumba wanazifuata kama kawaida. Na Idi, unapoelekea katika muswala, sehemu ya kusali Idi, wanawake wanatoka wale wote. Hata mwanamke alikuwa katika siku zake za hedhi anaruhusiwa kutoka, isipokuwa yeye hatohudhuria sala. Yule musalla hato nini hudhuria kwa sababu anakuwa na udhuru, lakini aende akapate ujumbe wa Idi. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akimaliza kuwahutubia wanawake wakati mwingine, wanamume wakati mwingine anakwenda kuwahutubia na wanawake, kuonyesha kwamba nao ni muhimu wahudhurie tukio hili la Idi. Kwa mwanamke naye anaweza akahudhuria katika tukio la Idi hata kama ana udhuru wa kisheria. Na mkishafika, nakumbuka mambo ya takbira tumeyasema, basi unafika katika eneo lako la kutekeleza ibada ya Idi, unaingia kwa ajili ya kusali na unasali kwa namna madhehebu mbalimbali yanavyoelekeza.
Kila madhehebu yana utaratibu wake wa kusali sala ya Idi. Tutakuja kuelezea namna ya kusali katika darasa za sala, kila mtu akasali kwa madhehebu yake jinsi anavyokuwa anaelekeza, na riwaya zimekuja nyingi nyingi za idadi ya takbira tofauti tofauti. Si wakati wake wa kuelezea jinsi ya kusali sala ya Idi. Hapo unakwenda kusali, na insha Allahu taala ukimaliza kusali sawa, unarejea zako nyumbani, unaendelea na mambo mengine, na tutaeleza namna gani ya kuweza kusherehekea ibada ya Idi, namna gani ya kuweza kueneza furaha kwa Waislamu wengine, ndio darasa inayofuata. Hapa tumependa kutaja mambo ambayo ni machache ya msingi, na kwa jumla ni hivyo. Kikubwa weka sana nukta kwenye neno kuoga, liangalie sana. Kuoga ni neno ambalo linajumuisha yote yanayoambatana na kuoga, na nyie mnajua utakuwa kama una mambo ya usafi yani kijumla, kwa mambo ya kukata kucha, mambo ya kunyosha nguo, mambo ya kunyoa nywele ambazo ni za siri na kadhalika, kama zipo yote. Maana usijitie kusema ukakate kucha ambayo haipo, la, au kashevu nywele za siri ambazo ushashevu muda mrefu, hapana. Kama siku ile inahitajika wewe mwenyewe ujikague, yani ujiweke vizuri na kadhalika, ujifanye vizuri kwa mujibu wa sheria. Maana usiende ukanyoa ndevu tena, hiyo ni kosa. Kwa sababu watu wakiambiwa usafi, vijana anataka akanyoe ndevu. Usinyoe ndevu, ndevu hazinyolewi. Unaweza kupunguza masharubu, imekuja sunna, lakini ndevu usinyoe ndevu. Muislamu hatakiwi kunyoa ndevu, ni haramu. Kwa hiyo pamoja na usafi, huo ni usafi unazingatia nini? Sheria. Haya machache insha Allah yawe utangulizi, halafu baadaye tutakuja kuelezea mambo yanayohusiana na namna gani watu wanafurahi. Allah atukubalie ibada zetu, atuandae vizuri katika maandalizi ya Idi. Jazakumullahu khaira. Tusahau kulike, kushare, kucomment, kusubscribe channel yetu. Yote ni mambo ya kheri, na sisi tupo hapa kwa ajili ya kheri, na Allah tulipe kheri zaidi. Wa shukran wa jazakumullahu alf khair. Al-Ustadh Maulid Adam Shaaban, jazakumullahu khair.